Na bado naendelea kusikia mengi kuhusiana na mpendwa wetu John Liveti Libongi, na masikio yangu hayachoki kuyasikia maneno haya, lakini niko naye pembeni yake hapa, pembeni yangu hapa, moja kati ya watu ambao walifanikiwa kusoma na mpendwa wetu John Liveti Libongi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Watazamaji wangependa kufahamu jina lako na wapi ambapo marehemu ulisoma naye basi katika kipindi hicho.
Mimi kwa majina ninaitwa Castro James Mrawa na nilipata bahati ya kumfahamu John wakati tukiwa mara ya kwanza kabisa, wakati tukiwa wote seminari ndogo ya Mtakatifu Petro Morogoro.
Ndio.
Na wakati John amejiunga na seminari, mimi nilikuwa kidato cha tatu.
Ndio.
Kwa hiyo na pia nilipata bahati ya kushiriki naye mambo ya kanisani, ibada, mambo ya liturujia, kwa sababu mimi ni mwalimu wa muziki. Kwa hiyo nilipata bahati ya kusoma mara ya kwanza muziki wakati nikiwa seminari, na John alikuwa anapenda sana mambo ya muziki, mambo ya ibada. Na bahati nzuri kwa mara ya pili tena tukaja tukakutana chuo cha Tanzania Institute of Project Management. Wakati mimi nataka kujiunga, John ndo alikuwa amenitangulia mwaka mmoja. Kwa hiyo kwa kifupi naweza kusema hichi ni kipindi ambacho niliweza kumfahamu John, na labda tu kumzungumzia kwa kifupi John, hali alionayo, maisha ambayo amekuwa anaishi, hakuanza kuyaishi mtaani baada ya kuwa utu uzima na kuanza kufanya kazi.
Ndio.
Mnavyomuona John kipindi cha maisha yake, hali yake ya utaratibu, unyenyekevu, upole, alianza nayo tangu akiwa seminarini. Mimi nilipomkuta mtaani nilishangaa sana. Na nilishangaa sana kwa sababu nilikuwa na matumaini makubwa kwamba kuna siku moja pengine labda pengine angeweza kufika mbali, pengine hata kuwa askofu, kwa sababu ya muonekano wake. Alikuwa mtaratibu sana kanisani. Mnaweza mkamkuta dakika 15 hakuna hata mtu mmoja, John yuko ndani kanisani. Na katika vitu ambavyo John hakuwa navyo, alikuwa hawezi kabisa, ni swala la ugomvi. Labda mkigombana anaweza akaja hapa akajitahidi kutumia labda karama zake na nini, anawapatanisha. Mkiendelea na mambo yenu ya ugomvi, anawaacha anaondoka zake. Ni mtu fulani alikuwa anapenda maisha ya unyenyekevu, ya utulivu, mtu wa kujituma sana, anaongea kwa upole sana, kwa busara sana. Nakumbuka wakati najiunga na chuo cha TIPM, Tanzania Institute of Project Management, nilikuwa kwenye dilema, wakati mgumu, nataka kuchagua sasa, kwa sababu pale palikuwa pana kozi mbili, kozi ya project management na kozi ya monitoring and evaluation. Sasa ukiangalia kozi zote hizi ni kozi nzuri. Sasa mimi nilikuwa watu wengi wananishawishi soma project management. Mtu mmoja ambaye nilikuwa nafanya naye kazi akaniambia soma monitoring and evaluation. Lakini bado niko na sita sita. Sasa nilipokwenda TIPM nikakutana na John. John akaniuliza, "Ase vipi unataka kujiunga?" Nikamwambia ndio kaka. Akasema unataka kusoma nini? Nikamwambia project management. Akasema acha hiyo, njoo huku kwetu monitoring and evaluation na deal hiyo. Huku wataalamu wachache bwana, soma. Kwa hiyo pale pale nikajikuta nafanya maamuzi ya kuachana kusoma project management, nikawa nimeanza kusoma postgraduate diploma ya monitoring and evaluation ambayo na yeye pia alikuwa anafanya. Na nakumbuka katika vitu pia vingine alivyokuwa ananisisitiza sana ni kusoma cheti fulani hivi kinaitwa PMP, ni Project Management Professional Certification. Sasa yeye alikuwa ananisisitiza mimi kwa sababu yeye alikuwa anatamani kufanya, sema nadhani rasilimali fedha ilikuwa inambana kidogo. Pengine sasa akawa anaona mimi nilikuwa nafanya kazi, kulikuwa kuna mazingira mazuri, akasema bwana fanya hii, fanya hii. Na kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu, alinijalia baraka zake, nimefanya ile pepa mwaka jana na nikapata hiki cheti. Kwa kweli yani pengine inawezekana John alivyokuwa ananisukuma na nisihi kama mdogo wake na nini, nimeweza kufikia nilikofikia.
Nashukuru sana, asante sana. Na kwa hayo machache basi tuendelee kumwombea mpendwa wetu, nami nikupe pole kama ambavyo sote kwa pamoja tunasononeka, ila moja kuu tumuombee basi Mungu aweze kumpokea mwana wake.
Asante sana. Kabisa kabisa kabisa, kwa sababu alikuwa na maisha ya unyenyekevu sana.
Amina.
Yaani kwa kweli maisha ya John yalikuwa ni maisha ya kipekee sana. Mimi nilipata bahati pia kukaa naye chumba kimoja, kwa hiyo ni unamuona yani hata mambo yake anavyofanya chumbani pale na nini. Anyway, kwa kweli tunapaswa tumshukuru Mungu kwa kila jambo kwa sababu ni njia yetu sote.
Amina.
Amina.
Asante sana.
Asante sana.
Nami nikushukuru sana, na haya ni maneno ya wale ambao walikuwa pamoja na John. Falsafa ufagio ni unyenyekevu, naye aliye mdogo kuliko wadogo wote, yani John Liveti Libongi. Ndio leo basi tunamshukuru Mungu, basi amemchukua mwana wake, nasi tunasema kwamba Mungu aweze kumpumzisha kwa amani. Amina.